مثل أحمد في الكونين نهواه، من مثل أحمد في الكونين نهواه.
Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya kheri, ni dini ya kutendeana wema, ni dini ya tabia nzuri, ni dini ya kusikizana, ni dini ya kupendana, ni dini ya kukaa pamoja, ni dini ya kuamiliana vizuri, ni dini ya kutambuana sisi kwa sisi na kukubaliana, na halina budi kwa sisi sote, aliokuwa Muislamu asokuwa Muislamu ni kiumbe alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tumeletwa na Mungu, na sisi sote tusimamiwa na Mungu, ikiwa ni Muislamu ikiwa si Muislamu, sote ni Mungu ametuleta, na hatujui au haijulikani laala yule ambaye kwamba leo si Muislamu kwa tabia za Kiislamu aweza kuathirika na yeye akawa ni Muislamu. Ndio Uislamu ukatuamrisha tukae vizuri kwa watu wote, bali hata kwa vitendo peke yake, bali hata kwa maneno tumeambiwa tukae vizuri. Kwa Mwenyezi Mungu ametuambia waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Annas ni muslim, ni ghairu muslim, ni muslim, ni kafir, ni yoyote, muishi na watu. Ile kuishi na watu manake ni watu wote, tumetanganya aliokuwa Muislamu asiokuwa Muislamu, kuishi na yeye vizuri. Tena kwa neno hili limetangulizwa hata kabla ya kuswali na kutoa zaka. Sababu aya ikiendelea mbele, waqulu linnasi husnan wa aqimu salah wa atu zaka. Kabla hata tujaangalia kuswali na kutoa zaka, mwanzo tuangalie kukaa na watu vizuri, kisha ndio tuswali, ndio tutoe zaka. Na ndio maana kwa wewe uswali kwa sababu wewe wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na swala kukataza mabaya, ili uweze kuwa mtu mzuri kwa ile swala yako. Na ile ndio maana ya kutoa zaka. Wewe watoa zaka kwa sababu ya uzuri wa Uislamu, ni mali yako, lakini wamganyia na mwenzako ili utekeleze ule almuamalatul hasana, ule kuishi kwa vizuri. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia hata maneno pia usitoe maneno mabaya. Kwa hiyo ni makosa pengine, mimi simuishi sana hapa Lamu, lakini pengine unaweza kusikia hata hapa, pengine mtu kwa Muislamu jamaa mwita jamaa mala. Bwana kuna jamaa mala, jamaa mala au kwamba wadudu. Unajua wadudu maana yake. Hata tutafsiri Kiswahili na Kiswahili hicho chenye wadudu. Au mwingine alisema bana la Lamu siku hizi bana ukipita sehemu za Mkunguni na nini hakuna watu. Unajua maana hakuna watu eh? Lakini hakuna tena amu wale wenyewe. Amu kwa kuna bwana fulani na bwana fulani, leo amu wenyewe imekuwa. Hatuzungumzi kwa Lamu, lakini ni mifano kueleza ile kutotambuana watu kwa kutotambua watu wengine. Na kwamba Uislamu si hivyo. Uislamu watambua mtu, Uislamu watambua ubinadamu, na Mungu ndiyo aliyotuamrisha kwa tukae vizuri. Wa kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie waja wangu wakisema maneno wazungumze maneno si hasan, ahsan. Ahsan wafahamu sisi katika afalu tafdhil, wazenge maneno mazuri zaidi, sio maneno mazuri tu, maneno yenyewe maneno mazuri zaidi, ndio tulivyofundishwa. Na wengine wanasema sababu ya kushuka aya kama hili nilikuwa Sayyidina Umar bin Khattab alikosana na mbedui au Mwarabu mwenzake, akatupiana maneno. Sayyidina Umar akakasirika, akamjibu maneno vibaya mpaka akataka kumpiga. Mwenyezi Mungu akamwambia, la kuli ibadi, mwambie waja wangu, yakulu lati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Huyu shetani ndio mwenye kuleta ugomvi, huyu shetani ndio mwenye kuleta uharibifu. Nazgh ni ifsad, nazgh ni khisam, nazgh ni hamlu ba'dihim ala ba'd, nazgh ni alghadab ala alghayr. Kwa hivyo ni kazi ya shetani kuleta ghadhabu na kugonganisha na kupiganisha watu. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina. Shetani hataki kuona watu waishi pamoja, Hataki kuona watu waishi vizuri. Kwa hivyo tukizungumza utumie maneno mazuri, kwa sababu kule kutumia maneno mazuri ndio ya athiri. Ndio hata Swahili ana mifano hukwambia maneno tamu mtu wa nyoka pangoni.
من مثل أحمد في